Mwenyekiti.
Waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa CCM, kwa niaba ya vyama vingine vya siasa vya Tanzania natoa pongezi kwa mkutano.
Kabla ya Mheshimiwa Lipumba kuzungumza, natambua pia kuwepo na Mama Rashidi Kawawa na Mama Sokoine wako hapa. Karibuni, karibuni sana. Karibu Mheshimiwa.
Asante, na mimi nawapongeza kina mama viongozi hao tulifanya nao kazi kwa muda mrefu. Nawashukuru sana kupata nafasi hii na tunawapongeza kwa mkutano huu, mkutano muhimu wa kumchagua mgombea wa urais. Ombi letu kwa wana CCM, kwa mwenyekiti wa CCM, kwa mgombea mtarajiwa, tunaingia katika uwanja wa siasa wa kufanya kampeni, wa kutafuta chama gani kitakachoongoza nchi. Tufanye kampeni za kistaarabu, tushindane kwa hoja, tuwape fursa wa Tanzania wachague viongozi wanaowataka. Nawatakia mkutano mwema, na sisi tunakuja na ajenda furaha kwa Watanzania inawezekana. Asanteni sana.
Asante sana. Natambua pia kuwepo kwa Mama Dr. Omar, tunaye hapa. Asante sana. Labda tumsikie kidogo Mzee Mrema ambaye tayari ameshatuchagua moja kwa moja. Mpelekeni maiki pale kama ni tatizo kubwa. Maiki mumpelekee Mzee Mrema pale.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mpeni maiki nzuri. Watu wangu mko wapi?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 4 mwezi wa 5 sisi TLP tulikaa tukatafakari kwa makini nani atuongoze katika uchaguzi wa 2020. Halmashauri kuu ya TLP ikasema hatuna mbadala wa Dr. John Pombe Magufuli. Tukasema Dr. Magufuli anatosha. Hatukuridhika, tukakutana tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 kurevisit tulichosema tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka jana. Kura zote za kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa zikamwangukia Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 9 tukamwalika Polepole kwa niaba ya wewe Rais Magufuli na katibu mkuu aje kwenye mkutano mkuu ambao una maamuzi yote. Tukamwalika na huyu msajili yuko hapa aje kushuhudia kwamba kile kikao cha TLP hakikuwa cha magumashi. Tukapiga kura, hakuna kura iliyopotea hata moja. Wakasema wote bado wanaendelea kumtaka Dr. John Pombe Magufuli. Sasa nachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais, sisi tumetoa fursa, hatukutaka kuweka mgombea urais, tukasema wewe unatosha. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka ni kwamba tutafanya kampeni nchi nzima kuhakikisha unachaguliwa tena kwa mara ya pili. Ombi langu kwenu, nimeona kwenye mikoa mingine, kwenye majimbo mengine mnaweka wagombea 30 wanahangaika ili achaguliwe mbunge mmoja. Naomba hiyo fursa iliyopatikana ya wabunge kwenye TLP ya madiwani Naomba tujipange, tuhakikishe kuanzia kata zote tunamgombea wa TLP na wa CCM. Kwenye majimbo yote tunamgombea wa TLP na CCM. Hiyo ni fursa, fursa hiyo tuitumie, tusing'ang'anie jimbo moja CCM 30. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Na sisi tuliamua tusigombee urais kwa sababu ingawa TLP ni chama pendwa chetu, lakini tukasema kitakuwa na maana gani kama tutakumkosa Dr. John Pombe Magufuli.
Haya, asante sana mwenyekiti wa TLP Mzee Mrema.
Asante sana.
Jamani, Mrema oye! Haya, sasa sijui nani mwingine ambaye labda tusikilize kidogo mawaziri wakuu wastaafu, mmoja wao angalau dakika moja. Nani? Mzee Lowassa. Haya, Mzee Lowassa, karibu.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii, sikuitegemea. Nilikuwa najua mawaziri wakuu wastaafu wazito wapo wangeongea kwa niaba yangu, lakini nimepewa nafasi hii, nitajaribu mara moja tu. Hakuna ubishi kwamba toka umechukua nchi inakwenda vizuri sana. Hakuna ubishi, yale mambo ambayo walikuwa wanasemekana hayawezekani sasa yanawezekana chini ya uongozi wako. Hakuna ubishi kwamba nchi imetulia na inakwenda kwa spidi nzuri sana. Tunakuomba uendelee kufinya spidi, isipungue, iendelee vile vile kama ilivyoanza. Nakushukuru sana.
Haya, asante sana. Labda Mzee Cleopa Msuya tumsikilize kidogo angalau kwa maneno mawili mzee wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano, naungana na aliyosema rafiki yangu Edward Lowassa, lakini ningeomba katika maazimio yatakayopitishwa na mkutano huu tuseme kwamba kwa sababu tumetoka kwenye umaskini tukaingia kwenye ngazi ya chini.